Askari ambayo wamekuja kuokoa watu hawa wanauliwa. Sasa askari wakiuliwa, wale ambao wamekuja kuchunga watu sasa ni watu nani sasa watachunga watu? Sasa ile kitu mimi nauliza nikiwa kiongozi, haya maneno yataendelea mpaka lini? Ni watu wangapi serikali wanaongoja wauliwe Turkana ndio sasa wateke action? Ni watu gani? Watu gani tunaongoja, serikali gani tunaongojea ili watu wa Turkana wapate justice? Kama itaendelea tu vile iko, basi hawaamini kwamba serikali iko. Sasa mimi ninasema kwamba kama serikali inataka kuonesha ama kuconvince Wakenya kwamba serikali iko, wahakikishe kwamba bunduki za serikali zote ambayo imechukuliwa Tiaty, hiyo bunduki irudishwe. Wale watu wamechomwa nyumba zao na kuuliwa, hao watu wawe compensated. Mifugo zao ambayo imechukuliwa iwe compensated. Otherwise hakuna vile tunaweza kuamini kwamba serikali
Sisi wamama hupenda amani, na mama mwenye aliuliwa alikuwa naeka patanisho ya Wapokot na Waturkana. Tunaomba serikali, tukiwa tunauliwa wamama wale wako na uchungu ya kila mahali, upande ya Pokot na upande wa Turkana, tunauawa bure kwa barabara. Huyo mama alikuwa anaenda Kamge kuweka amani ya Waturkana na Wapokot. Waliingia kwa ambush ya Wapokot na wakaua huyo mama. Tunasema serikali yetu ambaye sisi tulipigia kura, tunaomba kama wanatujali sisi tukiwa Waturkana, waturudishie sisi bunduki ya NPR.
The Turkana people now need it to be addressed. We've lost a greater population of the people of Turkana East. We've lost serious personnel, security personnel, who are committed to deliver in protecting the lives of our people. We feel we should receive justice from the government of Kenya. We should get justice from the security apparatus of this country, because that is the role of a government. Immediately after independence, we said we will provide security to the people of Kenya and other good basic needs. So as a leadership of this county, we are appealing to government agencies to leave these other side shows, to give us security for the people of Turkana County. Turkana County is a county that has all the capacity actually to come out and defend itself. But we have sat back and said, we are not going to participate in issues of stealing from a neighbor, but other communities. And some of the leaders, there are leaders in those regions who are inciting their own people to continue killing innocent Kenyans. A life of one Kenyan, just like the America takes a life of one American as a very serious thing, ours also should be taken as serious as that.
iko.